Wademini wanapata shida kwa sababu wanapata chakula kwa bahati, na kila siku sherti watumike kazi kidogo kusudi wapate chakula. Lakini leo sheria inakuwa kwamba wasitoke nyumbani, iko shida sababu wanaweza hata wakafe na njaa.
Thinking that we're just too far gone. But I want you to know there's still a hope for you now. No matter what you've done, you can't erase his love. Nothing can change it. You're not separated, no matter what.
Tunakuwa na moyo wa shukrani kwa Mama Brenda na zaidi kwa kanisa letu la Amerika ambalo linasoutenir, linasaidia Mama Brenda kwa kazi ya kusaidia Wakristu wa Kongo na zaidi sana Wakristu wa Karante Mseka wa kanisa letu. Na leo tunapokea bunga. Bunga tunasema asante sana sababu anafika kusaidia kwa wakati ambao unafaa. Na pamoja na hii tunaomba Mungu awasaidie na wajalie neema, aendelee kuwatia nguvu na zaidi ya yote waendelee kutuombea na sisi tutaendelea kuwaombea. Asante.
He's always holding on.
Mungu amubariki zaidi.
You're still his son, no matter what. No matter what. I don't know what you've been taught, don't know what you've been told. All I know is my God will never let go of you. No, I don't know what you've seen, don't know what you've been through. All I know is my God will never let go of you. He'll never let go. He'll never, never, never let go. No matter what you've done, you can't erase his love. Nothing can change it.
Nashukuru Mungu kwa hii kitendo ambayo Brenda anafanya kwa ajili ya wamama wenye hawajiwezi na wajane. Mungu amubariki na amuzidishie nguvu.
Benye balitoa, Mungu abazidishie. Upendo ni deni, Mungu atabalipa. Na tuko tunaendelea kuwaombea, kuombea nchi yetu ya Amerika, Vatican, kule Mairope kote na Afrika yetu. Mungu atuokoe na hii corona.
At any moment we can lose it all.
Kwenye tulikuwa tunaenda baitufungia njia juu ya ile ugonjwa. Sie hatuyasikia kwenye hii, lakini tunashukuru kwenye batu ya Mungu. Sasa hivi wenyewe unanipatia kazi, watoto batakuwa banasonga kabui na tunakula.
But I want you to know there's still a hope for you now. No matter what you've done, you can't
Kanisa 12 zilikuwa hapa. Wachungaji walipata nao kila mtu 25 kilo, na wadwaye pia nao pia walipata kila mtu 25 kilo, na ilikuwa baraka.
Watate wameshukuru Mungu kuonesha alama ya upendo kwa Mama Brenda ambaye amewabariki chakula kwa muda mzito. Tunashukuru Mungu na Mungu ambariki katika maisha yake.
cross and be free. Oh, be free.
Wakristo ambao walipata ile msaada wanashukuru sana sana, wanasema vraiment Mungu akubariki sana kwa kitendo kile kizuri ambacho ulichofanya, na kama unaendelea kufanya vile siku nyingine wataendelea kusema asante sana na Mungu akubariki.
He's always holding on. You're still a daughter, you're still a son.
Tunashukuru sana kwa msaada ambao tumeupata, unga kidogo kwa ajili ya Wakristo kwa wakati ya magumu na shida.
Tumepewa chakula kwa watu walio wanyonge na watafurahi sana huku.
Wakati wanaiona watafurahi sana. Tunashukuru na tunasema asante kwa wale waliotoa. Uendelee kukumbuka walio dhaifu.
Tulipata kwenu pesa ya kununua chakula kwa wamama na wababa na watoto wa makanisa zetu za Seka Karanti, wanakuwa na maisha magumu sana. Wakati tulikuwa katika kugawa chakula, kulifika watu wengine ambao wanakuwa na maisha magumu sana. Tuliona vilema walifika ambao hawajiweze vile vile, na tulishindwa namna kufanya, na tulileta chakula kwa wao. Na kwa neno kubwa wote wanasema kwa nyinyi, Mungu awabariki na awaepushe na ile ugonjwa ya korona. Kwa kila Mkristo wa Amerika ambaye anasaidia Wakristo wa Kongo, Mungu amwepushe na ile ugonjwa wa korona. Lakini tena tunaomba kwa nyinyi, usituchoke, muendelee kuleta pesa kwa sisi kusaidia Wakristo ambao wanakuwa na maisha ya chini. Tunaomba tena, tunanyosha mikono yetu kwenu, mtusaidie tena wamama wa Kongo, wababa wa Kongo na watoto wa Kongo. Tunasema asante kwa Jenny na Brenda kwa ile kazi wanafanya kuomba kwa nyinyi juu ya watu wa Kongo, na yote mnaleta kwa wao inafika kwa sisi. Tunasema asante kwenu na zaidi vile vile kwa Brenda na Jenny.